Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo hili la Kariakoo. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona na kama ulivyosikia, leo tuna mkutano mkubwa kabisa, wenyewe tunaita kongamano la wamachinga la mkoa wa Dar es Salaam, ambalo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla. Tutakuwa naye leo kwenye kongamano hilo ambao tunatarajia kuanza saa 4 kamili asubuhi tarehe 11 siku ya Jumamosi leo. Lakini kikubwa zaidi wa machinga wa Dar es Salaam, hasa wa machinga wa Kariakoo, kama unavyoona unavyoshuhudia, wameitikia na wote wamefunga biashara leo kwenda kumsikiliza kiongozi wao wa mkoa, lakini kwenda kutusikiliza sisi viongozi wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Nini matarajio yetu, nini tunafikiri. Lakini tokea Mheshimiwa Rais atangaze kutupanga wa machinga katika jiji la Dar es Salaam, leo sasa ndo fursa ya kipekee ambayo twende tukamwambie kiongozi wetu wa mkoa kwamba tuna changamoto gani, lakini pia tumepata fursa gani zipi za msingi tokea Mheshimiwa Rais alivyosema tupangane katika maeneo yetu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, umeona mazingira, wamachinga wamefunga biashara, Kariakoo ni nyeupe. Huu ni mfano kwamba wamachinga sasa katika mkoa wa Dar es Salaam, wamachinga wote wa Kariakoo sisi ni wamoja, na hasa pale serikali inapotuita ama sisi wenyewe tunapoenda kufanya jambo letu tunaungana, tunakuwa tuko pamoja. Asante.
Okay, kwa jina naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni naibu katibu mkuu wa machinga hapa Kariakoo. Kwa ujumla Kariakoo ndio wenye hii shughuli. Ukisikia wamachinga ujue ni Kariakoo. Sisi leo tuna jambo letu. Jambo la kwanza ni kugawa kadi. Tuna kadi za wamachinga za Kariakoo Kawaso, ambazo kadi hizi hupati sehemu yoyote Tanzania hii zaidi ya Kariakoo. Sisi ndo tumeanza, wengine watafuata. Kariakoo ndo baba, Kariakoo ndo mama, Alfa na Omega. Kwa hiyo tunatarajia serikali itupe sapoti, ilete mabenki watu wapate hela. Hao wote unaona wamachinga wakiwezeshwa wote wanakuwa matajiri. Sasa hivi hapa kuna benki moja tu ya maendeleo ambayo ndio inatoa hela. Kwa hiyo tunahitaji benki zije nyingi, zije CRDB, ije NMB, walete hela, waache kutoa laki mbili mbili. Mtu benki, mtu kama mimi nakwenda benki kisa machinga wananipa laki mbili. Mimi laki mbili nakula samaki tu. Kwa hiyo walete hela kama wanavyosema wenzao maendeleo. Maendeleo wanatoa hela. Wanatoa milioni 1 mpaka milioni 4 kwa mtu mmoja, wala haina makundi. Ile situation ya makundi inatuchelewesha. Huyu mwingine anashindwa kufanya biashara, unachukua hela zangu mimi naenda kumlipia huyu. Kwa hiyo tunawakaribisha, fursa kwa mabenki ni fursa, waje kwa hela wa machinga, baada ya muda wote wawe matajiri, waendelee na maisha mengine. Na kikubwa wito kwa wamachinga wa Kariakoo kwamba Kariakoo sasa hivi lazima uwe na kadi ya wanachama. Tutakuwa tunawasearch yule mtu ambaye hana kadi ya wanachama hataweza kufanya biashara Kariakoo. Kariakoo lazima uwe na kadi.
Na naitwa Idi Omari Sangoda, ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Kariakoo. Mimi niseme tu kwa upande wa Kariakoo, tulivyoanza umoja wetu huu wa machinga au Kawaso 2017. Wakati tunaanzisha umoja wetu tulikuwa wanachama 30. Lakini mpaka sasa tuna wanachama karibia 15,000. Kwa hiyo tu ni namna gani angalia serikali kwamba tukiwepo pamoja tunaweza tukafanya jambo la kuonekana na kuelekea kule mama ambako anataja. Na kingine, kuna baadhi ya wanasiasa sasa hivi wanatutumia wamachinga kama ngao. Wanaeleza mambo mengi kuhusiana na wamachinga. Lakini sisi wenyewe tunajua kwamba serikali inatufanyia nini. Na nia na serikali ni kuwatoa wamachinga barabarani, kuwapanga kwenye maeneo ambayo wanaweza kufikika kwa ukaribu na kufanya biashara kwa amani bila kusababisha ajali au jambo la aina yoyote. Kwa hiyo tuwaambie tu wanasiasa wasituzungumzie sisi, sisi tuna viongozi wetu, na kukihitajika jambo la aina yote waje kwa viongozi wetu ili waweze kupata ufafanuzi zaidi. Sina mengi ya kwangu, ni haya.